Sasa jana tuliona hicho kitu kwamba kuna watu wanaitwa Ahlul Kitab, Nao ni hawa Warumi waliopambana na Majusi. Majusi sio Ahlul Kitab, ni taifa ambalo lilikuwa haliabudu Mungu, linaabudu nuru, linaabudu mwangaza. Tukatoa mfano hata hii taa, akija hapo Majusi anaisujudia ile, hata tochi akiona kibatari kamuona Mungu. We sema alhamdulillah, we ingekuwa saizi unaabudu vipi? Maana hata sigara usingevuta. Ngoja unaacha sigara moto, unaanza kuabudu ule moto wako wa sigara. Wale wanaitwa Majusi. Ndio maana tumefundishwa dua sema alhamdulillah alladhi hadana bihadha wama kunna laula. Kila siku sema hivyo. Namshukuru Mungu ameniongoza kumjua Mungu wa kweli. Saizi ingekuwa naabudu moto mimi. Unapita kwa mama ntilie unaabudu, unapita sijui kwa mama lishe unasujudu, ukiona treni unasujudu, taa zikiwashwa, jua likitoka, mwezi. Mwanangu singekonda Omar. Hatari sana. Maana kama hizi gari za siku hizi zote zina taa. Kuna taa ya dashboard, taa ya radio, taa ya kuona ndani, taa ya barabarani. Sasa una misikiti mingapi? Lakini Uislamu ni dinu takfifu. Nimekwambia Mungu mmoja tu. Mungu la ilaha illa Allah Muhammad, na ana takfifu nyingi sana, nyingi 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 nyingi. Ni dini nyepesi. Juzi tulikuwa na Kigoma na baadhi ya wanangu, tukapita kule Mwaloni, kule Mwaloni pwani ya, tukakuta dagaa limeanikwa. Mnajua dagaa? Dagaa la Kigoma lile. Yaani limeanikwa kutoka hapa mpaka kule lango la jiji. Dagaa, samaki mdogo kama kidole. Nikakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu. Mtume aliulizwa kuhusiana na bahari, kwa maana na maziwa na mito, vipi? Akasema tahurun mauhu hilun maitatuhu, ni tahara maji yake bahari, maji ya bahari ni tahara, na maana kina maziwa pia, lakini ni halali mfu wake, yani mfu wa baharini na maziwani ni halali, na kwenye mito. Nikamwambia lau si hadithi hii hawa dagaa wote hapa leo haramu, kwa sababu wasingelika ili vaje, lazima uchinje. Na wewe unataka kula dagaa fungu moja, shati wapate wazima, uelekee kibla, kisha uwachinje. Unachinja dagaa wangapi? Na Ramadhani hii umetamani kufuturu dagaa Basi dagaa mkubwa, uduvi, unamjua uduvi? Mduvi kile kipronzi kiduchu kama kucha hivi, kichwa chake utakiona na shingo yake ilipo. Sasa utamchinja na panga na kiwembe au na kitu gani? Huo ndio Uislamu kama hutaki kuujua. Tahuru mauhu hilun maitatuhu, huo ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu atubakishe katika Uislamu sisi na vizazi vyetu. Nimetaka kueleza hilo. Sasa walipambana wale watu Waajemi wasiokuwa na dini, wakawashinda wenye dini. Kituko hicho mushirikina wa Maka wakatoka oyehoye, wanafurahi, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in kwamba ikiwa wale mushirikina wenzetu, mushirikina wamewashinda wanaoabudu Mungu wenzenu, na sisi muda si mfupi si mrefu tutawashindeni. Kitu kile mtaani kwa wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kikawatia unyonge, na wengine wakaanza watu wa kweli wanashindwa na waabudu moto vipi? Wanaanza watu vikao vikao. Mungu akasema msio na wasiwasi. Baada ya ushindi wao wale kushindwa kwao, nao muda mfupi, haitopata miaka 9, haitozidi miaka 9 watashinda. Na kweli mwaka wa saba wakatokea vita wakashinda. Tukio lile la kushinda wale ahlul kitab liliambatana Na ushindi wa huku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake kuwashinda mushirikina wa Maka katika siku za Badri, mwezi wa Ramadhani kama hivi, mwezi 17. Ndio akasema wa hum min ba'di ghalim wa dhalika sayafrahu. Unasemaje mbele? Mtafurahi baada ya ushindi wao. Soma Mwinyi aya ya jana, wa yaumaidhin yafrahul almu'minun au mu'minin, mu'minun. Siku hiyo watafurahi waumini. Maanake wana furaha. Furaha ngapi? Mbili. Furaha ya kwanza ahlul kitabi wameshinda, na furaha ya pili wao huku pia wameshinda tena kwa kishindo, kwa sababu walikuwa wako 310 wakawashinda watu 1000. Nimependa nirudi hayo eh. Sasa baada ya tukio lile ndo Mungu anauliza hapa, awalam yatafakkaru. Baada hayo yote, na ndo tunaambiwa sisi vile vile, tafsiri inaanza hapo eh. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawajifikirii wenyewe kwamba ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Tukae tufikiri, tuchekeche, manake kaa fikiri fikiri. Wanasema atafakuru saa ibada, kufikiri muda mfupi ni ibada. Hebu kaa siku moja, chekecha, usiache tu. Ibada kubwa ni kufikiri, ibada kubwa ni kufanyaje? Leo mambo yetu hayendi kwa sababu hatujipi muda wa kufikiri. Sisi tunawaza sisi ni wengi wa mawazo, lakini sio wengi wa fikra. Kuna tofauti ya kuwaza na kufikiri. Ukifikiri unakwenda katika solution na ufafanuzi wa mambo, lakini ukiwaza unakwenda kwenye kujinyonga na kujikataa. Nirudie, ukifikiri unakutokea katika upambanuzi wa mambo ukitumia fikra zako, fikra. Lakini ukiwaza mwisho unakata tamaa, unasema kizungu, why me, why me, kila siku mimi tu. We umewaza. Umeelewa? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mbele, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wanafikiri katika mbingu na ardhi kuna nini, Mungu ameumba mbingu na ardhi. Mwisho wanapata solution, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Unaona natija ya fikra. Ukifikiri mbingu ukaitizama sawa sawa, unaitizama mbingu na ukubwa wake na ilivyokuwa so strong, imesimama, haina nguzo, haina mpasuko. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta liyabluwakum ayyukum wa huwa al-azizul ghafur. Mbele, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ameumba mbingu saba zimebebana. Tibaqa, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Unaona hii mbingu hii ya mwisho hii, kuna juu ziko sita, na kati ya mbingu kwenda mbingu nyingine ule uwazi ni mwendo wa miaka milioni 70 na kitu. Na mark ya mbingu kutoka hapa unapoiona mpaka hapo itakapoishia mwendo wa miaka milioni 70. Unafikiri kama hii rufu yako. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, zimebebana. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, tangu ilivyoumbwa huoni tofauti. Farji albasara hal tara min futur, rudisha kutizama, je utaona mpasuko? Leo mmepiga rangi hapa, ilikuwa ushaoza hiyo rufu hiyo, ina miaka si mingapi tu, lakini ishaoza. Mbingu tangu imeumbwa iko vile vile, no kupiga rangi wala kupiga chupio wala kuleta, na rangi yake haichushi. Mungu ametafuta rangi ambayo yenyewe haimsemi kila siku ya blue. Binadamu ana kawaida ya kuchoka rangi eh? Ndio maana tunaona nyumba yako siku nyingine umepaka rangi nyeupe, siku nyingine rangi nyeusi, siku nyingine ya blue. Juzi nimeona nyumba moja ina rangi utasema keki ya birthday.
Rangi rangi rangi, rangi za kizungu hizi. Yote kuhangaika kutafuta rangi mpya tu. Mungu tangu siku alivyoumba mbingu akapiga rangi ile mpaka leo ndio hiyo hiyo, na mtu akipiga nyeusi utamuua. Utaona huyu nani tena kati ya nyeusi hapa? Sasa unatakiwa ufikiri. Fikiri, fikiri. Ukifikiri hivyo utamuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi laili wan nahari la ayati li ulil albab. Katika kuumba mbingu na ardhi na tofauti ya mchana na usiku kuna dalili za uwepo wa Mungu li ulil albab, kwa wenye akili. Ni wakina nani wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale ambao wanamwabudu Mungu katika hali zao zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Lakini mwisho wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanajipa muda wa kufikiri katika umbile la mbingu na ardhi. Mwisho wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Nenda kafikiri fikiri, sio naenda unafikiri mpira Simba na Yanga tunakaa itakuwaje mwaka huu na kalkuleta yako mahesabu. Unafikiri nini? Nenda kafikiri mbingu na ardhi. Tumsalimu Mtume Muhammad. Nenda kamfikiri Mungu. Sawa? Hapa Mungu anasema awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawafikiri katika nafsi zao wenyewe kwa wenyewe. Hebu kajifikirisheni. Mungu anasema, anaona ajabu, kwa nini hamjifikirishi na mkaona kwamba ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu akuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Ndio sisi. Kama jicho lako halina elimu ya kuweza kukufikirisha kati ya mbingu na ardhi, kaa wewe mwenyewe, wewe ni mabaina samai wal ardhi. Hebu jitizame wewe mwenyewe, macho yako, ndevu zako, pua yako, kifua chako, mkono wako, namna Mungu alivyokuchonga vizuri, umekuwa so handsome kama mwanamke, so beauty, yani ni mtu. Hebu kajitizame na maisha yako Isiaka, acha mbingu na ardhi. Kule katika maneno mengine kasema wa fi samai ayatun lilmuqinin, huko mbinguni kuna dalili kwa wataalamu na watu wenye yakini. Lakini wa fi anfusikum afala tubsirun, nyie wenyewe hamuoni Mungu, yani hamumuoni Mungu katika nyie wenyewe. Kaa mwenyewe ujione, utamuona Mungu. Inafika wakati unasikia njaa, inafika wakati umeshiba, inafika wakati umelala. Hebu jitazame hapo ulivyokaa namna hiyo. Mungu muone hapo? Yaani umejitight hivi. Yaani hiyo ni style ya kujipiga jeki, wendi huku wala huku umekana. Mungu huyo. Allahu Akbar. Ndio wa fi anfusikum, ndio wama bainahuma. Jitizame na wewe. Jitizame. Ulikuwa na nywele nyeusi zimekwenda zimekwenda, Jafari sasa nywele nyeupe. Nani kazipaka rangi nyeupe? Na wote hakuna mtu mwenye mvi nyeusi. Mvi zote ni nyeupe. Waswahili nywele zao zote ni nyeusi, wazungu nywele zao zote njano. Usimeeleweka? Sasa katika zile zinazoitwa nywele kuna nywele kipilipili, kuna nywele singa, kuna nywele kinyoronyoro, kuna nywele hata ukiichana vipi haichaniki. Ipake mafuta utakavyoipaka imekunja tu. Sawa? Mimi najinyoa mwenyewe mara moja moja ndio enda salon, kwa sababu mimi ukininyoa nywele zote uzipati, zinapeperuka kama unga, hazikai chini nywele. Allahu akbar. Wewe alikuweka nyusi hapa nani? Hebu sasa nenda kazitoe hizo kama jiwe. Hiyo ndio mabainahuma, ndio bwana. Awalam yatafakkaru fi anfusihim wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi wa ma, kajitizame wewe wakati wewe uko baina samai wal ardhi, lakini nenda katizame mengine yaliokuwa kati ya ardhi. Mwenyezi Mungu atujalie fikra bora. Nazungumzia fikra kwa ukali kidogo Kwa sababu leo vita inayotumika sio vita tena ya silaha, sio vita ya nini? Ya silaha kuuangusha Uislamu na maadili ya Kiislamu, bali inatafutwa fikra. Vita iliyokuwepo leo inaitwa al-ghazu al-fikriyu, vita vya kifikri. Bora mtu akupige risasi kuliko akakupiga kukutumia fikra yako akakubabaisha akakugeuza. Kuna watu wengi leo wamegeuzwa fikra zao.
Hafikiri vizuri, hafikiri vizuri kabisa. Hata ukimfikirisha hafikiri, ndio ushampata. Kimegeuzwa kila kitu. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana uradi na wajibu wa kuitana mara kwa mara juu ya kufikiri. Mwambia taalu natafakkaru sa'atan, taalu natafakkar, jamani njooni tupate muda wa kufikiri japo kidogo. Wanahudhurisha jambo fulani la kijamii, kisha wanakaa wanachangia fikra juu ya lile fikra salim, alfikru mustaqim, wanapata kitu wanakwenda. Na ndio maana dini ikafika mpaka leo. Dini hii imefika huku kwa sababu ya fikra za kiswahaba. Hawakuwa na kompyuta, hawakuwa na simu, hawakuwa na ndege, hawakuwa na wino, hawakuwa na chochote, lakini walikuwa wana afkaru mustaqima. Vipi sasa wapeleke dini huku? Wakafikiri vyema, dini ikatufikia. Leo sisi wenye fikra mgando tumeletewa kitu kinaitwa smartphone. Nini? Inaitwa simu janja. Simu janja ndio smartphone. Kwa hiyo sisi wote tumeshindwa ujanja na simu. Nitizameni, msiogope. Wote sisi tumeshindwa ujanja na simu zetu. Fikra zetu zote leo zipo kwenye simu. Mtu akiamka asubuhi baada ya kushika Qur'ani ili aifikiri leo ana leo Tundu Lissu vipi leo? Tundu Lissu yeye. Hapo tumekwama. Wote nyinyi mna simu wote. Na zikipotea simu zenu wote na nyinyi mnapotea. Mwaka jana na kitu kama hivi. Kuna mtu hapa kaenda kutawadha kule akarudi, na mimi tumekuja sawa sawa hapa msikitini. Tunaingia kuswali. Mursalina keshaanza kuswalisha sura ya pili, sura ya tatu. Na mimi na yule mwenzangu tumeingia pamoja, tunatokea kutawadha. Tunapiga takbiratul ihram, Allahu akbar. Na yeye kapiga yule mwenzangu. Ghafla na anajisachi. Kishafunga swala, Allahu akbar. Ah, nimeiacha. Karudi kule. Kurudi kaunganisha baba, alhamdulillah. Mara kida anaiweka simu yake. Inna lillahi. Unajua kwa nini? Mpaka hiyo swala yenyewe anaoswali iko mle kwenye simu. Huyu hata ukimuuliza jina lako nani mpaka angalie, mimi naitwa ana Google, naitwa Walidi Alhadi Omar Kawambwa. Tumeshindwa ujanja na smartphone. Mungu ametupa fikra. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wa nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub wa yatafakkaruna. Mungu atupe fikra mustaqim.